Oya, wewe ukisikiza hiyo nyimbo Mapozi na mimi, Mapozi na mimi, unatoka na kitu gani? Oya, tukitaka nyimbo tatu za na 2024 Januari, ile inatoka ile. Mwambino, usione aibu. Nenda kagonge geti kama Marioo. Ishi ndogo tu.
Eh?
Eh. Asione aibu Mwambino, aende kagonge geti ngenge. Kwani Marioo amegonga geti?
Ngoja kwanza akagonge
Marioo sasa hivi yuko na familia ya Harmonize, si ndio ya zamani? Akona haya mapenzi asija kanyaribia mimi mudi. Kaenda kugonga geti. Baada ya kuona mziki sasa hivi ameushika nani? Harmonize. Konde Gang ndio kuna Vitamin Music, you know what I'm saying? Mziki wenu wa makopo mnaopata upande wa pili huko.
Lamba lamba mia mia, lamba lamba mia mia.
Tayari kwisha.
Goma limefika kwa Nicki Minaj.
Na kwa Rick Ross. Chris Brown imefika juu. Nenda kwenye page pale ya Chris Brown. Kuna mwanangu hapa amenitumia message hapa. Mwenye leo sasa nakwambia oya, huyo Harmonize ni mtu aina gani huyo? Hii ngoma Texas inavuruga, Miami inavuruga. Babu, hatuongei ujinga sisi, tunaongea vitu vya maana. Mwenye leo sijui. Tunaongea vitu ambavyo vimeenda shule.
Umeshatumiwa message.
Message na kila kitu. Posho Queen naye juu. Mwenye leo sijui. Message pamoja na huyo mwamba. Mwamba mwenyewe kwa wapi bana? Hebu subiri kwanza. Tulia kabisa. Mambo sio mengi. Wa Marekani hao. Nimeamka nimefungua simu tu, message kibao. Oya, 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 oya. Unajua zile? Wanetu hao. Wanasema lete huo mzigo. Marekani huko amechafua hali ya hewa jamaa yetu. Umeelewa sijui? Acheni mambo ya kijinga jinga nyinyi. Waache nyimbo, waimbe nyimbo za maana, waimbe mziki ulienda shule, waweze kupata hela, waweze kupata mahitaji yao na mziki kitaa ufanye kazi. Umeelewa sijui? Mnapiga piga nyimbo za ovyo ovyo tu, nyimbo za I say mimi. Sasa huko aliko anajisikiaje?
Nani sasa?
Mwambino. Si aibu tu. Eh?
Diamond ataona aibu ya nini?
Sasa wewe ngoma yake ile akisikiliza ile ngoma yake akasikiza na hii ngoma, wewe mwenyewe PTV lazima uone aibu. Umeelewa sijui? Unamwona huyu mwamba? Mnyamwezi huyu. Texas anamiliki gym. Pale Texas anamiliki gym huyu hapa.
Huyu jamani anaonekana hapa.
Harmonize mwenyewe anamjua huyu. Mimi siongee utumbo, huyu Harmonize mwenyewe anamjua na ameshampost nani? Na hadi Harmonize alienda akaenda kwenye gym ya mwamba. Pale zinapigwa ngoma za Harmonize tu full stop.
Texas.
Uwe mzungu, uwe Mjerumani, uwe Mkolombia, uwe Mswideni, uwe Mturuki. Ukifika pale unasikiza ngoma za Makonde tu. Full stop. Sio Mr Blue. Mapozi na mimi, mapozi na mimi. Maana hii ngoma mimi namjua Mr Blue, sio Mwambino. Mwambino tumeshamwambia tunamdai nyimbo. Hii nyimbo sio ya kwake, amwachie Mr Blue apige hela. Atoe nyimbo ya yeye kama yeye. Sawa bwana. Au ni mwenzake anatoa nyimbo zenye akili hizi. Na nilishawaambia toka Harmonize atoke na nyimbo gani sasa hivi? Huyu alikuwa anachora muziki huyu. Ameshaondoka sasa hivi, ndo muziki wake ameondoka nao moja kwa moja. Harmonize ndo habari ya mjini. Harmonize ndo anawafundisha muziki sasa hivi Dar es Salaam au Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Mwambino, usione aibu. Nenda kagonge geti kama Marioo. Ishi ndogo tu.
Eh?
Asione aibu Mwambino, aende kagonge geti ngenge. Kwani Marioo amegonga geti?
Ngoja kwanza akagonge geti.
Marioo sasa hivi yuko na familia ya Harmonize, si ndio ya zamani? Akona haya mapenzi asija kanyaribia mimi mudi. Kaenda kugonga geti. Baada ya kuona muziki sasa hivi ameushika nani? Harmonize. Konde Gang ndio kuna Vitamin Music, you know what I'm saying? Muziki wenu wa makopo mnaopata upande wa pili huko. Kwa hiyo Vitamin Music ni Konde Gang, ndio maana Marioo alienda kugonga geti akatoa milioni 100 akapigwa collab, ngoma imeenda, dunia unamsikiliza. Sawa. Kwa hiyo Mwambino AK aende tu Konde Gang, agonge hivi geti, aingie ndani, atoe kisu kimoja, apewe lamani, aondoke hivi. Atapata muziki mzuri na watu watamjua. Ataamka aliko, kwa sababu bado amelala usingizi. Ngoma kama hii hapa hii, hata kama usiwe mnafiki utasikiliza tu. Hata kwa mchawi utasikiliza tu. Hata kwa wewe mwanga utasikiliza tu. Ngoma mzuri. Imeimbwa kimaadili. Imeimbwa kisasa. Idea kibao. Hamna kusample wala kuiga mle. Watu wamelala, wameamka, wamechora mchoro, wametoa ngoma mzuri. Full stop. Hayo mambo ni mapozi na mimi, mapozi na mimi. Hiyo nyimbo ya Mr Blue miaka 15 nyuma kusudi tunasoma shule. Unakuja kutuimbia sasa hivi. Tuache kidogo bana.
Haina mpya hii.
Oya, wewe ukisikiza hiyo nyimbo Mapozi na mimi, Mapozi na mimi, unatoka na kitu gani? Eti mapozi na mimi, tikiti dondosha, sijui tikiti dondoka, sijui ndizi, sijui kufanyeje, sijui miogo, sijui kufanyeje. Hamna ubunifu, hamna idea. Hiyo ngoma itagongwa Mbagala, tutacheza kibongobongo hapa. Sio bana? Lakini mwisho wa siku ataondoka na nini baadaye? Oya, tukitaka nyimbo tatu za na 2024 Januari, ile inatoka ile. Hii ngoma haiwezi kutoka hii. Kuna nyimbo bora hii Januari, hii ngoma haiwezi kutoka.
Hebu nyoosha maelezo.
Nimekuambia hivi, hii Januari tutoe top 3 nyimbo bora Nyimbo bora, nyimbo bora tamu zilizosikilizwa na masikio kitaa mpaka duniani. Hii inatoka Mapozi na Mimi. Acheni kuwadanganya mashabiki, acheni kuwadanganya mafansi. Nyinyi waandishi waga mnawafanya fanya mashabiki kama wana akili. Leo mnawaambia hiki, kesho yaani mnawachanganya. Lazima mwambie vitu ambavyo vina ukweli. Sawa? Mapozi na Mimi. Tikiti tikiti tikiti, Mapozi na Mimi. Ndizi ndizi ndizi, Mapozi na Mimi. Dondoka dondoka dondoka, sijui dondoka dondoka, Mapozi na Mimi. Why? Tikiti ni nini? Dondoka ni nini? Rudi tena shule, andika ramani, toa nyimbo nyingine. Tunataka ngoma international kama hii ya Harmonize.
International.
Hii hata mama anasikiliza hii.
Kwa hii ngoma iko tayari Marekani, I Made It Marekani.
Nikwambia imeshafika inavuruga huko. Sawa bana. Acha mziki ufanye kazi. Acha masikio ya watu yafanye kazi. Acha speakers zifanye kazi. Umeelewa sijui? Mziki wake kitaa hamna anayesikiliza. Chukua hii PTV. Wewe umetoka Kimara mpaka umefika hapo. Wewe umesikiliza Mapozi na Mimi? Usipepese macho. Kama unijibu nimuulize PTV mkubwa na naongeaga ukweli. Umeshasikiliza Mapozi na Mimi wewe? Kwenye mwendo kasi umepanda kutoka kwenu Kimara huko mpaka hapo ulipofika hapo. Umeshasikia hiyo nyimbo? Na kuuliza wewe PTV. Tuongee kwa hoja hapa. Mashabiki wanataka vitu vizuri. Msiwapelekee mashabiki vitu vya uongo uongo, vitu vibovu. Mashabiki hawataki hayo mambo. Mashabiki wanataka vitu ambavyo vimeshaenda shule international. Mwenye sijui. Ngoma ya Harmonize ni ngoma kubwa sana duniani kuanzia sasa hivi.
Ngoma kubwa hiyo.
Ndio kwanza picha tunaanza. Sawa? Haya, watoi video yao. Na Harmonize ana akili, ametoa audio na maana yake. Hana madini Mwambino, nyimbo sasa hivi hana, kuandika sasa hivi hajui. Yule Mwijaku wa Kenya anakuambia hii nyimbo hii Kenya wala hamna anayosikiliza kwa sababu nyimbo haieleweki. Nyimbo hii sema Blue hii. Why anaimba msanii mkubwa anasema yeye msanii mkubwa na hela? Why? Sawa bana, msanii mkubwa ni Harmonize. Unaona alivyoumiza kichwa. Idea kibao, madini kibao, mchoro, unachora ramani ya mziki mzuri. Umeelewa sijui? Ngoma inasikilizwa hadi na Obama anasikiliza, anasikiliza rais wote nchi yote ya Ulaya. Inaeleweka kinachoimbwa. Sawa? Sio mapenzi, sio chomeka chomoa, sio lala, sio amka. Baby kumekucha, vaa kanga. Hayo mambo ya vaa kanga sasa hivi hamna, vaa shuka hamna, vaa taulo hamna. Mambo ya mapozi na mimi, tikiti, dondosha, embe, tikiti sijui, sijui, sijui ndizi. Hizo nyimbo gani ndugu zangu? Tutafika wapi hizo nyimbo? Kwa hiyo nyimbo ndio kachukua tuzo na wanaume Ulaya kweli? Iko kitu hakipo. Hii nyimbo tutasikiliza hapa hapa na itaisha hapa hapa. Haifiki sehemu yoyote. Na kama unabisha na kuuliza swali, umetoka ulikotoka, umesikiza hii ngoma? Mimi binafsi yangu siongei unafiki, siongei umbea. Sawa bana? Hiyo ngoma hata kitani kwangu pale hamna nisikiliza.
Hiyo Mapozi.
Sio mimi. Wapangaji pale. Maana pale tulivyopanga hapa kuna kasri. Au sawa bana? Kila mmoja hapa anafungulia muziki anavyotaka yeye. Uko kwako, getoni kwako. Mimi sijasikia ngoma. Jana nimerudi nyumbani saa 8 usiku. Maskini ya Mungu, kuanzia feri, kuanzia stendi, bajaji, kwenye magari mpaka nafika nyumbani, ba mwanaume ananguruma. Bebe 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 bebe, ndio tunataka sisi mambo kama hayo. Au sio bana? Lazima uchukue wanaume walioeleweka. Hivi unajua Bobby Shmurda ngoma iliyomtoa, unajua ni mwaka gani? Na hizo viewers aliondoka navyo, hamna msanii yoyote Marekani ambaye ameondoka na hivyo viewers. Mwamba yuko jela, amefungwa miezi 9. Sawa bana? Sawa bana? Akatoa collab. Akatoa ngoma yake, yuko jela huko huko. Sawa bana? Miezi 3 anatoka uraiani. Hiyo ngoma hiyo yule mwamba alivyoitoa tu yuko gerezani, na baada ya hapo anatoka nje. Ndo ngoma iliyomtambulisha dunia mzima. P Diddy akamjua, Lil Wayne akamjua, Birdman akamjua, akina Rick Ross akamjua. Umeelewa sijui? Huyo Bobby Shmurda huyo sio mtu mzuri huyo, ni msanii mkubwa duniani. Tafuta hiyo. Sawa? Na kama sikosei search yake ile hiyo ngoma ya Bobby Shmurda, kuna mtu aliniambia miaka 9 iliyopita ngoma iliyomtoa mwamba huyo. Hiyo ngoma ina viewers. Naona hii milioni ngapi?
Milioni 888.
Miaka 9 nyuma. Mwamba yuko jela hapo. Yuko jela ameondoka na viewers hivi hapo.
Milioni 800.
Umeelewa sijui? Na yuko raiani. Alafu mwamba anaishi maisha kama anaishi Harmonize yale. Sawa? Hanaga shobo yule. Hana mambo mengi. Umeelewa? Kwa sababu ashatubu sana. Sasa hivi yuko fresh. Hapo chini gym hapo ndio zinapigwa playlist hapo kila siku, wanakuja hapo vigogo. Umeelewa sijui? Wanaweka ngoma zao unazozitaka. Mimi sijasikia ngoma.
Kwenye gym hapo.
Nimekuja asubuhi hapo gym hapo. Namsikia mwanaume tu. Alhamdulillah, Namsikia yeye tu.
Sio, unanielewa? Hajaweka milioni 1 wala milioni 2, challenge anayocheza nitampa hii pesa. Watu wenyewe na kitaa chenyewe kinashtuka. Mtu anachukua simu anafanya mambo yake, anaposti. Huo muda kugagawa pesa za kijinga jinga muda sasa hivi hatuna. Mashabiki wanataka mziki, sio hela. Mashabiki wanatafuta hela kwa njia nyingi sana na pesa wanazo. Wanataka madini makali kutoka kwa Harmonize. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku Mwambino kimziki ameshaishiwa. Na mkitaka kuamini Mwambino ameishiwa kimziki, sikiza hii ngoma. Ndio utakuja kujua kabisa Harmonize ni msanii aina gani. Alafu Mwambino ni msanii aina gani. Tusipiane piane, unajua nyinyi mnampa nguvu sana yule. Umeelewa sijui?
Yule bigi.
Haji Manara anajua kwamba jamaa yake ameshapepea kimziki. Milioni 1 ya nini? Why milioni 1?
Challenge ile ya
Why milioni 2? Wewe umeshamwona msanii mkubwa anayejiamini analipa hela kwa sababu challenge? Baba Levo alimwambia Rayvanny mwaka jana, acha kulipa watu mitandaoni TikTok. Mwache shabiki acheze mwenyewe. Yes, uliongea Baba Levo. Kwa nini leo hii wao wanafanya vitu hivyo hivyo? Kwa nini wanafanya vitu hivyo hivyo, wanalipa watu pesa wacheze ile ngoma? Why? Mashabiki wanataka wainuke wenyewe kitaa wacheze kutokana na ngoma ilivyopenya.
Sawa. Nimeona Harmonize ameandika ujumbe kwenye Insta story anasema hivi, tuache hivi vitu vya kijinga vya kijinga jinga hivi tu, Tuache vitu vya kijinga jinga.
Ovyo ovyo. Ovyo ovyo.
Alafu tuangalie hii hapa hii tuiangalie hii ngoma hii ya international inaenda wapi?
Inaenda wapi? Sasa kama ndani ya dakika 22 na viewers 100,000 na uchafu, wewe unafikiri hii ngoma inaenda wapi ndugu yangu?
Itagonga milioni 1 views baada ya muda gani?
Sasa mimi sio Mungu. Sawa. Wewe mwenyewe shabiki wa Harmonize, ingia kwenye simu utakuwa unaangalia. Mimi sitaki kujua itagonga baada ya muda gani, ila ninachokijua mimi ngoma kubwa na itavunja rekodi zaidi ya Single Again.